Katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amewaonya wafanyabiashara wanaojihusisha na usambazaji wa dawa ghushi za kulevya, akitaja kuwa serikali imeimarisha ufuatiliaji, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na operesheni za usalama ili kukabiliana na tishio hilo jipya linalozidi kuenea. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na biashara haramu ya dawa hizo, Omollo amesema kuwa madhara makubwa ya dawa hizo sio tu kwa afya bali pia kwa usalama wa taifa kwa jumla. Naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Sheriff Nassir amesema kuwa utafunaji wa miraa na muguka umezidi miongoni mwa vijana wengi.
22 of those is actually Muguka and Miraa as the opening for them to be able to enter into the hard drug. La kushangaza zaidi, hawa vijana wenyewe wamesema 23.8% of them are saying that the reason is because these drugs are easily accessible and available. And when I talk about drug, namaanisha ile ambayo kwamba sasa ni level ya accessibility to Muguka, accessibility to bangi.
Methamphetamine lab linked to a suspected foreign cartel. And the facility was located on a 10-acre facility in Namanga, between or just near the Kenya-Tanzanian border, exposing the growing threat posed by locally manufactured synthetic drugs. That as we try to intercept what may be coming into our borders, we also need to be alive to the realities that because of technology, it is possible for people to start producing some of these synthetic drugs locally, and we could easily miss an opportunity to pick such.